Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Naomba tu nipe dakika mbili tatu, utakuwa umeelewa kitu ninachosema. Ukitaka kuona picha halisi ya mstari wa 7, nenda mstari wa 17, vile ambavyo unahusiana na watumishi wa Mungu kwa wakati kama huu. Mimi sina ufafanuzi mkubwa zaidi ya ule ambao wameuleta kwaya MTC walipozungumza juu ya wimbo ule maalum wa Baba Zenzelegwa, umeacha kanisa liko salama. Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Leo hii makanisa mengi yana vurugu, yana mizozo, mengine yamekwenda mbali kabisa, yamefika kwenye machafuko. Tukiwa na watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa kujituma na kwa upendo na kwa furaha, kuhakikisha kwamba kondoo waliokabidhiwa ni mali ya Bwana, na wao wanafanya kazi kama managers, kama manager, kuhakikisha kwamba mwenye duka anapata faida, kama ambavyo amefanya baba yetu Mchungaji Zenzelegwa, ni kwamba kanisa litakuwa imara, kanisa litakuwa halisi na litakuwa kanisa linalofaa majira yote. Ikisikika kwamba ni AIC Mpanda mjini, hata aliye mbali atatamani kuja kusali hapo, na hiyo ni baraka kubwa. Nimesikia ikizungumzwa kwamba umefanya kazi kubwa ya kuhubiri Injili. Nilikuwa naona waimbaji hao wanasema makanisa mangapi? 10. Tena mmoja hata tukiondoka na wewe kwenda kule Mwanza, naweza kukuingiza kwenye ofisi za Futui na ukapata ajira. Maana nilikuwa naona unatoa noti, unaimba kwa kuwasilisha ujumbe kwamba hata ukujali kwamba iko fedha ama hakuna. Hukujali mazingira. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa ajili ya kazi hiyo. Na huo ushuhuda wa Local Church 10 ni kile ambacho kinazungumzwa katika mstari wa 17, ni wale wanaokesha, ni wale wanaofanya kazi ya Mungu, ni wale wanaojitolea ili kwamba ni mchana ama usiku, ni asubuhi ama jioni, Kristo apate kutukuzwa na kazi ya Mungu ipate kusonga mbele.
Amen. Amen.
Tunatamani sana katika dayosisi yetu hii ya kimkakati, dayosisi ya Tabora yenye mikoa 4, mkoa wa Tabora, Katavi, Rukwa na Kigoma, tukiwa na wachungaji, tukiwa na wainjilisti kama Mchungaji Zenzelegwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio matamanio yangu. Tusiwe tunasafiri, unaingia mji, kuna miji nimeshatembelea, unaingia mji, ni mji mkubwa, lakini kuna kanisa moja, ila tu wameigawa huko, kule ni mtaa ule, kule ni mtaa ule, kule ni mtaa ule, ambavyo fursa tulionayo tunapaswa kuwa tunafungua kanisa kila baada, ikiwezekana kila baada ya hatua 20. Amen. Ili kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Sisi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yetu kwa hiyo kazi kwa miaka hiyo 9 ambayo umefanya na kufungua makanisa 10. Jina la Bwana libarikiwe kwa ajili yako. Na kitu kingine, hakujali mazingira. Leo hii katika maisha tulionayo, sijui kwa dayosisi zingine, ingawaje pia nimefanyako kazi kwenye dayosisi zingine, nimefanya kule katika dayosisi ya Geita, nimefanya kule katika dayosisi ya Mwanza, na sasa niko hapa kama askofu katika dayosisi ya Tabora. Ukitaka kugombana na mchungaji, ukitaka kugombana na mwinjilisti, mwambie afanye kazi ile ambayo inamtoa kwenye comfort zone, kumtoa kwenye mazingira ya raha raha. Atakwambia mimi sijaitiwa hilo, atakwambia hiyo sio kazi yangu. Na ufanye kosa mjini kumpeleka kijijini, ataona vile ambavyo umekamatwa na pepo, Na jinsi ulivyoshikwa na huyo pepo na jinsi unavyosumbuliwa na huyo pepo. Yaani wewe kuwa roho utapigiwa makofi. Lakini kuwa na kazi mezani kusema kwamba niko mjini, Mungu ananitaka niende kijijini kufungua kanisa, niko mjini, Mungu anataka niende kijijini, inakuwa ni tatizo. Baba, uliambiwa jana kwamba wewe ni hazina. Na of course hata kuna mtu mwingine nimesikia asubuhi anasema wewe ni hazina. Tutaendelea kujifunza kutoka kwako. Tutaendelea kukuiga. Tutaendelea kukimbilia kupata ushauri jinsi gani ambavyo katikati ya mji wa Mpanda bado ulikuwa unaisahau Mpanda na kwenda huko kwa ajili ya kufungua makanisa. Mungu akubariki sana. Sasa mstari wa 17 anasema watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Namna nzuri ya kuwakumbuka watumishi wa Mungu sio tu kwamba wakiwa wametoka, kama ambavyo mchungaji leo anakwenda kuachia mamlaka ya kiofisi kama mchungaji kwa mamlaka na madaraka, lakini hata yule anayekuja na watakao kuja, kama ambavyo imekuwa kwa kile ambacho Mpanda umefanya. Mimi nimefurahi sana kuwepo Mpanda, hata katibu ameshangaa, ameelezea hiyo, si hautaipata popote katika AICT ninayoijua ya kualika wachungaji wote, maana katika hao wachungaji toka marehemu Luhende, alafu akaja mchungaji wa pili, baba mchungaji mstaafu Lugamba, akawepo hapo missionary Andrew Chad na wale waliofuata wote wapo isipokuwa wawili, marehemu Luhende na Andrew Chad. Jana nilimrushia nyimbo zenu hapo kanisani, alifurahi sana, akasema natamani kurudi Mpanda. Januari atakuwa Zanzibar, lakini kabla hajarudi Uingereza anasema nitamleta tena Mpanda. Kwa hiyo kuweni tayari kumpokea Andrew Chad. Hao wengine wote wapo hapa. Ni baraka kubwa, amen. Ni baraka kubwa kwa baba wachungaji. Mungu awabariki sana kufanya kazi hapa na kurejea. Ni baraka kubwa kwa kanisa kuwakumbuka baba wachungaji hawa na kuwaita kwenye sherehe hizi, amen. Na siku nyingine kama itawezekana, kwa sababu leo focus yetu ni mchungaji Zenzeregwa, siku nyingine muwaite, mkiweza. Tunajua hapa mko vizuri Mpanda, sawa sawa. Nimeona kwaya ya MTC, nimeona kwaya ya Revelation, zile suti ni nzuri nzuri. Yaani hata mkiamua mkachukua tu vipimo vyao na kwenda kuwashonea, alafu anakuja mnakabidhi ka suti ka namna hiyo na ka kitenge ka namna hiyo wake zao, Bwana atawatendea makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo namna ya kuwakumbuka watumishi wa Mungu. Na tunachokizungumza hapa kwa maana ya kuwakumbuka ni kuwa kazini, kutenda lililo jema. Mnaweza msitende kama Mungu alivyotenda kwa Nuhu, msitende kama Mungu alivyotenda kwa Ibrahimu, msitende kama Mungu alivyotenda kwa Raheli, lakini kwa vile ambavyo Mungu amewabariki, Mungu anaweza kuwafanya ninyi kuwa miguu na mikono yake kwa ajili ya kuendelea kuwategemeza watumishi wa Mungu na kuwabariki kwa jinsi ambavyo Mungu anawabariki. Amen. Sasa nisikilizeni hapa.